Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Tuesday, the day of prayer and fasting.
Leo ni siku ya Jumanne, ni siku ya kuomba na kufunga.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Ibuka uyu ni umunsi wo gusenga,
Leo ni siku ya maombi.
kandi ujye ukurikira ikiganiro hakiri kare saa 11 kiba cyakugezeho kugira ngo umenye ko uraza gusenga uwo munsi.
Tena uwe unafuatilia, unafungua kipindi mapema 11 asubuhi alfajiri kimesha kufikia, ili upate mwongozo wa maombi ya siku hiyo.
Yohana igice cya mbere umurongo wa 16,
Tunatumia andiko kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16.
kandi bimwuzuye akaba ibyo twahawe twese ni ubuntu bukurikira ubundi.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
Bibiliya y'Icyongereza muri New Life iravuga ngo ibimwuzuye nibyo twakiriye twese ni ubuntu bukurikira ubundi.
Biblia ya Kiingereza kabisa inavizungumza kabisa vizuri. Vilivyomo ndani ya Kristo ndo tulivyovipokea kwa neema juu ya neema.
So ibyuzuye muri Yesu ni biki?
Sasa vilivyojaa ndani ya Kristo ni vipi?
Ni ubuntu bukurikira ubundi.
Ni neema juu ya neema.
Ibuka ko Yesu Kristo yazanye ubuntu.
Kumbuka Yesu Kristo ameleta neema,
So ubwo buntu rero nibwo bumwuzuye,
na neema hizo ndo zimejaa ndani mwake, na neema hizo ndo tulizozipokea.
kandi ubwo buntu nibwo twakiriye. Noneho ni ubuntu bukurikira ubundi.
Sasa ni neema juu ya neema.
So ubuntu mu yandi magambo,
Kwa maneno mengine, neema
so ni ubumana.
ni umungu.
Ni ukuvuga ngo ubu buntu ni ubumana.
Ni kwamba neema hii ni umungu,
Twakiriye ubumana muri twe.
tulipokea umungu ndani mwetu.
Iyo dusomye Abefeso 1 umurongo wa 19 kugeza 20, hatubwira muri aya magambo umurongo wa 19: mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero iziha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwabo bukomeye ziri.
Tunaposoma katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 20, panasema hivi: na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake
Umurongo wa 20, izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru.
aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Mwese abamaze kwakira Kristo munyumve.
Wote mliompokea Yesu Kristo nisikilizeni.
Ibyuzuye muri Kristo nibyo natwe twakiriye.
Vilivyojaa ndani ya Kristo na sisi ndo hivyo hivyo tulivyovipokea.
Ni ubuntu bugerekeranye n'ubundi buntu.
Ni neema juu ya neema.
Ni ukuvuga ngo aho ubuntu burangirira niho bwongera gutangurira.
Ni kwamba mahali pale neema inapoishia ndo hapo hapo inarudi kuanzia.
Bivuze ngo igihe twakira Kristo twakiriye n'imbaraga.
Inamaanisha tulipompokea Yesu Kristo tulipokea na nguvu,
Izi mbaraga ntago zigira akagero.
na hizi nguvu hazina kipimo.
Ni imbaraga z'ububasha bw'Imana nk'uko gukomera kw'Imana kuri.
Ni nguvu zinazolinganishwa na uwezo wa Mungu, kama kwamba vile Mwenyezi Mungu alivyo na nguvu na sisi ndo hivyo.
Muri Kristo harimo ubumana bwose.
Ndani ya Kristo kuna umungu wote.
Ni ukuvuga ngo iyo twakiriye Kristo tuba twakiriye ubumana bwose muri Kristo Yesu.
Ni kwamba tunapompokea Yesu Kristo tumepokea na umungu ndani yetu.
Ibuka ibi bintu bitanu.
Kumbuka mambo haya matano.
Icya mbere, Imana ishobora byose.
La kwanza kabisa, Mungu ni muweza wa yote.
Imana iravuga bikaba.
Mungu akinena inatimia,
Imana itegetse birakomera.
akiamuru inaimarika.
Imana ibona ibyapfuye ari bizima.
Mungu anaona vilivyokufa ni vizima,
Imana ibona ibitariho nk'ibiriho.
vile visipoishi Mungu anaviona vinaishi.
Ubu rero nibwo bumuntu, nibwo buntu, nibwo bumana twakiriye.
Sasa hizi ndo neema tulizozipokea.
Umuntu wamaze kwakira Kristo ninde?
Mtu aliyempokea Yesu Kristo ni nani?
Ni umuntu ashobora byose.
Ni mtu anayeweza yote.
Umuntu uvuga bikaba.
Ni mtu anayonena na ikatimia,
Iyo uwo muntu ategetse birakomera.
na anapoamuru inaimarika.
Ni umuntu abona ibyapfuye ari bizima.
Ni mtu anayeona vilivyokufa ni vizima.
We ibitariho abibona nk'ibiriho,
Yeye visivyowezekana, visivyoishi kwake vinawezekana na vinaishi,
kuko muri we harimo ubushobozi burema.
kwa kuwa ndani mwake kuna nguvu zinazoumba.
Ibi rero ubu ni bwo bumana buturimo.
Sasa huo ndio Mungu uliomo ndani mwetu.
Ibi ni byo ugomba kwizereramo
Haya sasa ndo unatakiwa uyaamini
ukabyakitiva,
na uweze kuvichochea ndani mwako, kwa kuwa vimo ndani mwako.
kuko biri muri wowe. Igihe wakira Kristo nibyo wakiriye.
Ulipompokea Yesu Kristo umepokea mambo haya.
Abantu benshi ntibazi icyo bakiriye iyo bakiriye Kristo.
Watu wengi hawajui walichokipokea walipompokea Yesu Kristo.
Bazi ko bakiriye agakiza,
Wao tu wanajua sisi tumepokea wokovu,
ariko wakiriye ubushobozi,
lakini jua wewe umepokea uweza,
wakiriye ubushobozi bw'ubumana muri wowe.
umepokea nguvu za kimungu ndani mwako.
Mu yandi magambo uhindutse Imana.
Kwa maneno machache, wewe umebadilika kuwa Mungu.
Ntabwo ubaye Imana yo kuramywa cyangwa guhimbaza.
Wewe haujawa, kumbuka vizuri, haujawa Mungu wa kusifiwa na kuabudiwa.
Ntugire ngo abantu baguhimbaze bakuramye.
Usianze sasa kusema mimi nimefundishwa, mimi ni Mungu, watu waanze kuniabudu na kunisifu.
Oya, ubaye Imana
Hapana, umekuwa Mungu kwa kuwa umungu wote umo ndani mwako.
kuko ubumana bwose buri muri wowe. Ubu noneho ushobora kuba mu kibanza cy'Imana,
Hivi sasa wewe unaweza ukasimama kwenye nafasi ya Mungu ukatenda vile Mwenyezi Mungu anavyotenda.
ugakora nk'iby'Imana ikora. Igihe rero dusenga
Sasa tunapoomba ni lazima sasa tuchochee
tugomba kwakitiva kugira ngo tumenye abo turi bo muri Kristo Yesu,
ili tuweze kujua sisi ni wakina nani ndani ya Kristo, na tukiambatanisha na imani
bifatanije no kwizera tube abo tugomba kuba bo,
tuwe wale inayotakiwa tuwe,
tumenye ibyo twakiriye,
tujue tulichokipokea, tuishi, tutembelee hilo na tutumike katika hilo, ili watakaotuona waone Mungu ndani mwetu,
tubibemo, tubigenderemo, tubikoreremo, kugira ngo abatubona babone ubumana muri twe, babone ko Yesu ari muri twe.
waone kabisa Yesu Kristo yumo ndani mwetu.
Abakiriye Kristo si abanyantege nke,
Watu waliompokea Yesu Kristo sio watu legelege, ni watu wenye nguvu.
ni abanyembaraga. Niyo mpamvu bagomba kugaragaza umwuka n'ubushobozi.
Ndio maana inatakiwa waonyeshe kabisa nguvu na roho.
Ubwo rero jya usenga wakitive ibyo bintu bitanu mu buzima bwawe,
Kwa hiyo wewe sasa uwe unaomba ukiwa unachochea mambo haya matano.
ubyakitive mu buzima bwawe,
Wewe uchochee kabisa maishani mwako na viweze kukua.
bikure kandi ubyitoze,
Tena ujifundishe, ujizoeshe na utembelee hilo, ili watakao kuona waone Yesu Kristo ndani mwako akiwa anaonyesha nguvu za Mwenyezi Mungu na neema zikiongezekana juu ya neema.
ubigenderemo, kugira ngo abakubona babone Yesu muri wowe, ugaragaza imbaraga z'Imana, ubuntu bw'Imana bwongerekana muri wowe. Nsoza, ibuka abakiriye Kristo ibimwuzuye ni byo natwe twakiriye, ni ubuntu bugerekeranye n'ubundi.
Nikihitimisha, kumbuka waliompokea Yesu Kristo, vilivyojaa ndani mwake, na sisi ndo hivyo hivyo tulivyovipokea. Ni neema juu ya neema,
Ubwo buntu butanu, ubwo buntu bwigaragariza muri ibyo bitanu nakubwiye.
na hizo neema huwa zinaonekana katika mambo hayo matano niliyokuambia.
Imana iguhe umugisha.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Reka dusoreze aha.
Wacha tuhitimishie hapa.
Nimero ya telefone ya yindi isanzwe ya WhatsApp, twagufasha twakuyobora aho dukorera
Namba ya simu ni ile ile, ni ya WhatsApp. Tunaweza tukakusaidia, tukakuongoza mahali tunapohudumu.
muri ground ya Harquin Suite Hotel
Ni ndani ya ground ya Harquin Suite Hotel hapa Jamhuri Nairobi.
hano Jamhuri Nairobi, karibu na Ngong Road, ibarabara rya Ngong Road.
Ni karibu na barabara ya Ngong Road.
Guteranya 154
Plus 254 74 3 94 27 57.
74 3 9 4 2 7 5 7. Fatanya gusenga nanjye iri sengesho.
Omba pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
Ibuka gusangiza abandi iki kiganiro
Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
nk'uko nawe ugihawe n'abandi,
Kama na wewe ulivyopewa na wengine, na wewe share na wengine.
ugihereza abandi. Hari umuntu wakiza, hari abantu bagira umumaro, bari abanyantege nke bagahinduka abanyembaraga, batari bazi icyo bakira igihe bakira
Unaweza ukamsaidia mtu akaokoka. Kuna mtu unaweza ukamsaidia. Walikuwa ni dhaifu, wakawa ni watu wenye nguvu. Walikuwa hawajui wokovu ni nini, Walipompokea Yesu Kristo,
wagira umumaro ubuzima bw'umuntu
unaweza ukawa faida kwa maisha ya mtu na maisha yake yakabadilika.
bugahinduka
Mwenyezi Mungu akubariki.
Usangize abandi iki kiganiro.
Ushare na wengine kipindi hiki,
Benshi birengeye uko utekereza.
Yaani kwa wengi kabisa zaidi wewe unavyofikiria.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.